Maneno mengi yameibuka mara baada ya hiki ambacho Wolper Stylish amekishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku watu wengi wakihisi ama wakiamini kwamba inaweza ikawa kwa namna moja ama nyingine Harmonize akatamani nafasi hii, au Harmonize kwa namna moja ama nyingine anatamani angekuwa ni yeye ama ikamuumiza kwa vyovyote vile. Lakini maneno yamekuwa mengi zaidi, na hii ni kutokana na ukweli kwamba Wolper Stylish ama Jacqueline Wolper leo hii ameshare kupata mtoto wake wa pili akiwa na mchumba wake Rich Mitindo, na huyu atakuwa ni mtoto wa pili wa kuzaliwa katika familia hii. Hii inakuja mara baada ya mtoto wa kwanza ambaye tayari walishakuwa naye na inafahamika vema. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu kabisa ambao aliandika kwa urefu vile vile akimshukuru Mungu, lakini mimi moja kwa moja naenda kusomea ule ujumbe ambao Jacqueline aliuandika special kwa ajili ya mume wake na Mwenyezi Mungu. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video na utajua ni kwa nini mashabiki wa WCB wanamuhusisha Harmonize na ujumbe huu. Moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, Baba P, nilidhani mimi na wewe hatuna mipaka. Nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu, so long as ni pia ni pa baba watoto wangu, lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikuitarajia. Eti leo kuna sehemu hutaki nifike, umeniwekea uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote ya wahusuyo ufanye wewe mwenyewe kwa mapenzi makubwa na kwa upendo wangu kwako. Huenda nilikuwa tayari kuyabeba na kuyatafutia frame niyatunze, kumbe hali ni tofauti kabisa. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa picha nje yanaweza yakasemwa mengi sana, lakini ndani ndiyo ninajua. Asante kwa kuwa mwanaume wa kweli kwangu na baba bora kwa watoto wetu. Eti Jackie nasema watoto leo nalia mie. Mungu asante, wakati safari yetu inaanza sikutegemea tutafika hapa tulipofika leo. Familia imara yenye baba, mama na watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Sifa zote nazirudisha kwa Mungu. Jacqueline akaendelea pia akasema hivi, na kwa dhati kabisa nikushukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma kwangu. Hujaishia kwenye wajibu tu wa kitu, ila umenionyesha na utu pia wa kuwepo pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia huku wewe ukiwa pembeni, umenifariji, umenidekeza na bado umenihudumia kama ilivyostahili. Hata pale ulipoombwa na madaktari ukapumzike, ulikaidi ombi lao na kutaka kuendelea kuwa pembeni yangu. Hayo ni mapenzi, na nashukuru sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata utakayosema kufanya majukumu yako ni wajibu. Ni wajibu wako. Tujiulize, wanaume wangapi hawafanyi pamoja na kuwa ni wajibu wao, pamoja na kuwa ni wajibu wao. Nasema hakuna kama mama, lakini nikiri mara nyingine tena, uimara wa umama wetu unatokana na baba mwenye mapenzi na support ya kweli na ya wajibu, na kuwa ni wajibu wao. Sababu na support ya kutosha kwa mkewe. Mimi ninaye huyo baba, ni wewe Rich wangu, na nimshukuru sana mama aliyekuzaa. Wewe ni mwanaume, tena ni mwanaume unayejua kusimamia majukumu yako kwa uwezo wako na kuombea, na uwezo wa kusimamia majukumu yako kwa uwezo wako. Na kuombea siku zote usibadilike na ukawe mfano bora kwa vijana wetu ili kwa kijana wetu, ili na yawe chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wa wengine. Huku binti yetu akitake notes on how a queen anatakiwa awe treated. Thank you for making me your queen. Nakupenda na nakuheshimu sana. Rich Mitindo akaja akadondoka na bonge moja la comment pale, akasema Mungu aendelee kututunza mimi pamoja na wewe kipenzi changu. Anasema na ailinde familia yetu izidi kuongezeka. Ulikuwa ni ujumbe ambao alishukuru pale Rich Mitindo baada ya mke wake kuandika ujumbe mrefu kabisa. Lakini hakuishia hapo.
baadaye tena na yeye mwenyewe Rich Mitindo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja akaposti nguo ambazo alimpima mke wake na akasema, no one loves me just like you do. No one knows me just like you do. I love you mama wawili wangu. Nguo zetu tumeshonewa na Mitindo Classic Suite. Akimaanisha kwamba hakuna mtu yeyote anayenipenda kama wewe unavyonipenda ama kama vile unipendavyo wewe, lakini pia hakuna mtu yeyote anayenijua vema mimi kama wewe unavyonijua. Nakupenda sana mama wawili wangu, nguo zetu zimeshonwa kwenye kampuni yao. Lakini hakuishia hapo, baadaye akashare tena picha hiyo hiyo wakiwa na watoto wao wote wawili, akasema asante Mungu kwa tabasamu kwenye nyuso za familia yangu. Tunashukuru kwa baraka zako na mengi ambayo unatubariki, na uzidi kuweka ulinzi wa milele kwenye familia hii. Akamaliza hivyo Rich Mitindo na Wolper Stylish akijikomentisha komenti ndefu kabisa ambazo kiuhalisia kila mmoja, kila mtu angetamani kukutana na jumbe kama hizi. Huyu ni mtoto ambaye ni baraka kubwa sana kwake Wolper, na si kwa sababu labda amekutana naye kwa sababu ya Rich ama la. Hapana, kwa sababu ni miongoni mwa mabinti ambao walitabiriwa mambo mengi sana, kwa sababu katika kipindi hiki asilimia kubwa ya watu huwa hawawaamini mabongo movie, wanahisi ni watu ambao wanafanya drama karibia katika kila kitu, lakini ukweli ni kwamba hawa ni watu ambao wamekuja kuwaaminisha watu kwamba hata ma queen na wao wanahitaji heshima, hata ma queen na wao wanahitaji kuthaminiwa, hata ma queen wanahitaji watoto vile vile. Huko nyuma tulikuwa tunaamini kwamba ukiwa star basi hutakiwi kuwa na watoto wengi, hutakiwi kuwa na watoto na stuff kama hizo, lakini hawa wamekuja kutuprove wrong kwamba hapana, si kweli kwamba ukiwa queen ama ukiwa celebrity ama ukiwa ni mtu maarufu au mashuhuri hutakiwi kuzaa za ovyo. Sasa tumeona mastaa wengi wakubwa wamekuwa wakizaa na wakipata watoto, lakini pia wakiwa huru kufanya vitu vyao vile vile kama inavyotakikana. So Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper wamekuja kuthibitisha hili. Sasa hili linachukuliwa tofauti na baadhi ya watu ambao wanasema Harmonize angebaki na Jackie basi hawa wangekuwa ni watoto wa Harmonize, lakini wengine pia wamezidi kwenda mbali zaidi kwamba si lazima Jackie angekuwa na Harmonize ama si lazima Harmonize angekuwa na Jackie, kwa sababu pia kungekuwa na uwezo mzuri kabisa wa kupata watoto wengine, na kama ambavyo kuna Zuu Konde, lakini pia kuna Kajala ambaye tunatarajia pia muda wowote ule naye anaweza akampatia neema ama bahati bwana Harmonize kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakapata watoto. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Hii ni Hatua TV, lakini pia tuungane na Watanzania wote na wadau wengine kumpa hongera Jacqueline Wolper pamoja na mchumba wake ambaye ni mpenzi wake Rich Mitindo kwa ujio wa mtoto huu. Mungu awabariki na awatie nguvu popote pale watakapokuwa. Hii ni Hatua TV with you every day. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.